Kiukweli hiyo story mimi mwenyewe nimesikia. Unajua ubaya ni kwamba mimi sio mtu wa kuongeaga sana. Kwa hiyo kitu kiwe nazungumza, natafuta tu positive way, ushaelewa, yani kwamba mimi sio mtu wa kupenda vita. Kwa hiyo ndio maana umeona sikuongea chochote mpaka Baba Levo is my friend. Huyo hata mtu umsikia anazungumza vipi Harmonize hivi na hivi na hivi. Sasa mwingine anazungumza tu. Unajua kuna msemo anakuambia distance isikupe kiburi, kutana na mtu. Huo msemo mimi naupenda sana. Kwa hiyo napenda unakuta mtu anazungumza kabisa, anazungumza Harmonize kama anakuja kukutana naye hivi, bro vipi? Salama, uko fresh. Kwa mfano kama 2 weeks if I'm not mistake, kama mwezi hivi uliona video moja mimi nimepost H Baba tuko naye studio. So mimi nilikuwa niko studio, yeye akawa anaingia, kwa hiyo kabla H utaenda kuisema vipi Sensema, akawa kutegemea no, unaona kama ameongea paka kama fadhaika. Sensema ni nyimbo nzuri. So I'm just like that. Hapana, that was one in studio. Kwa hiyo mimi hata mtu anazungumza vipi, mimi naamini bwana, industry inaendeshwa na vitu vingi sana. Na ukiona mtu anafanya kitu hata kiwe kibaya basi kikiwa kinawika basi ujue kina faida kwa watu wengine. Inawezekana kisiwe na faida kwako lakini kawa na faida kwa watu wengine. Kwa mimi najaribu tu kuangalia njia gani ambayo ni positive, ni nzuri, ambayo haiwezi kutuletea matatizo. Na ndio maana unaona hata mambo ya polisi ameingia hadi kwenye mambo ya polisi. Unajua mtu ukimlalamikia alafu ukimlalamikia mtu alafu ukaenda baadaye wewe ukaonekana tu umeamua labda umefuta kesi, anaweza kukushtaki, unajua. Anaweza kukushtaki. Kwa hiyo lazima tu utumie busara, na kwa kuwa sisi ni watu wazima na tuna akili timamu and we will know how industry inavyoenda. Muda mwingine inahitaji tu maneno ya kuwafanya watu keep busy huko wakiona wanachapa kazi katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo we understand, tunaangalia tu ni njia gani ni nzuri ambayo we can sit down na kuipresent katika jamii, kwa sababu at the end of the day sisi ni vijana wa mama. Alafu mama hapendi kelele, anataka tufanye kazi. Kwa hiyo akiona Harmonize hii imekuwa kwaje? Kwani ni serious? Kwa hiyo we find a way. Kwa hiyo Baba Levo is my friend, is my brother. Na ni mtu ambaye anajituma sana. Congrats, tumeona amefungua media mpya. Unaona kwa kiasi gani naye pia anajaribu kutengeneza, kuweka mchango katika jamii, ili pia awe naye pia mlipa kodi ili tuweze kuchangia miradi ambayo inakamilishwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nothing serious ni Baba Levo.
Sawa. Baada ya hii kuna watu ambao watatamani kufahamu biashara ambazo anazimiliki
Ngapi hilo? Sema muda utotosha, nimegundua. Video.
Mimi na swali hapa.
Sawa.
Niulize.
Go ahead mami.
Mimi naitwa Hadia, natokea Boss TV.
Ndio.
Hongera kwanza kwa hicho ambacho umekiamua, lakini nilikuwa na swali kwamba wewe ni Muislamu na hicho hapo ni zamani, vipi kwa upande wako wa dini? Lakini pia kwa umethibitisha kwamba watu pekee ambao wanawainua wasanii ni waandishi wa habari, lakini katika fungu lenu la 10 waandishi wa habari hawa hawa mnakuwa mnasahau, mnaona mama ntilie, bodaboda. Vipi kwa upande wa waandishi?
Sawa kabisa. Kiukweli naomba, kiukweli kabisa. Naomba nijibu maswali yake yote mawili dadangu. Ni maswali mazuri kwa. Kwanza kabisa amezungumzia swala la dini, dini ya Kiislamu. Of course mimi ni Muislamu na najua sheria za dini ya Kiislamu zinakataza mambo ya dating. Niseme tu kwamba siwezi nikaenda kinyume na maandiko yanavyosema. Lakini bana, kuna msemo unasema msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo licha ya ukatazaji, lakini mimi naamini hichi kitu kitaenda kuongeza fursa na kusaidia maisha ya watu wengine. Umeona? Kwa hiyo najua vitabu vyetu haviruhusu. Ndio maana tunafunga na kusali. Mungu ni mwingi wa kusamehe bana, atatusamehe. Atatusamehe. Naamini wote hapa tuko perfect, lakini mimi naamini hichi kitu kitaenda kuleta nguvu katika jamii. Nadhani ni shapu. Lakini pia kwenye swala la waandishi wa habari, kiukweli dadangu umegusa kwenye mshono. Na sikuficha, wakati nakuja hapa njiani nilikuwa nashauriana na manager hapa, kama anasema uongo manager ananiambia. Kwa sababu kwa nini tusifanye draw pale pale kwa waandishi wa habari? Kwa sababu najua waandishi wa habari sio wote ndo wana usafiri yani wana usafiri wa uhakika. Mimi najua wengi tuna online TV ambazo zinaanza, ambazo kwa namna moja ama nyingine zimesajiliwa kiserikali na zinalipia, zinachangia pato la taifa, lakini pia wanaturahisishia habari zetu kufika huko. Kwa nini tusifanye Draw kwa waandishi wa habari, yani tukawapa bukubuku kwa wakacheza wenyewe kwa wenyewe, tukafanya draw, mtu mmoja akapata hata pikipiki akaondoka na pikipiki. Mzee, uongo kweli?
Kweli kabisa.
Akanambia sasa cha kufanya muda utatuacha. Kwa hiyo cha kufanya tuwatafutie usafiri. Tukishatafuta usafiri twende Mbagala kwenye event, sababu pale jua ni kali. Tukifika pale tutakuwa na session ya waandishi wa habari wenyewe wapate pikipiki moja. Yaani tujue kabisa kuna mwandishi wa habari wa media fulani ameshinda pikipiki. Si umeelewa? Dadangu, I'm serious. Sikutani wallahi billahi. Tuko tunajadili njiani tukasema basi ndio maana tumekuja na costa mbili hapa. Zipo kwa ajili ya kuwashisha usafiri twende kule. Moja ni ya waandishi. Twende pale kutakuwa na session yenyewe, tunajua manager anajua kwa ngapi. Haya, bukubuku zenu hizo hapo. Atakayepata laki, milioni, lakini lengo pia katika hizi pikipiki za King Lion at least mmoja, mwandishi mmoja tu ambaye akiwahi kisema bana kuna press, anawasha chombo anawahi, anapakiza wengine wawili na kampuni yetu Bukua Milioni. Anyway, but speaking of betting, kama nilivyokuambia betting yangu haifanani na mtu yoyote. Ningetaka kufanya hivyo, nishapokea offers nyingi sana za betting long time ago. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue mpaka mtu wa mwisho anafaidika nini. Ili nijue kabisa kwamba oh, kumbe mtu wa mwisho hapati chochote, basi nitatengeneza kiasi fulani nitakachokuwa kinaingia, basi niwe na yule mtu wa mwisho ambaye hajashinda yule. Wagonjwa hospitalini, kuna makundi tofauti tofauti, kuna machinga, kuna dereva boda boda ndo kama hivyo wanajiokotea, kuna wakulima huko. Umeona bana? So depend tu na wewe kwamba unajaribu kwa kiasi gani. That's the main idea. Kwa hiyo kuhusu hivyo vingine kiukweli mimi majibu sina. Ingawa nimekuambia kwamba nitajibu kila, tuendelee. Hajamaliza la tatu.
Maliza bwana. Sawa.
Vido.
Safari zako za kasino labda ndio zimekushawishi wewe ujiingize kwenye masuala ya kubukua mamilioni.
Swali zuri sana. Ujue bwana, ukisikia mimi nimeenda casino somewhere, but ujue labda I have a meeting, a business meeting. Kiukweli ni sio muongo, nafahamiana na wamiliki wa casinos tofauti tofauti. Kama ingekuwa casino ndo sababu ya mimi kufanya hivyo, basi ningekuwa nishafanya miaka mingi sana. So most of people, watu ambao wanafanya gambling ni watu ambao wanafahamiana nao. Kwa hiyo ukisikia bana Harmonize tumeona casino, maybe I'll go with my wife, have a dinner, takaa hatuwezi kutaja brand ya kinywaji tunachokunywaga, lakini wengi wanakifahamu. So I always take her for dinner kwa sababu bwana watu wa makasino kunakuwa na machifu wazuri sana wakupika. Kunakuwa na machifu wazuri sana watakuja su China su wapi, wanapika vizuri sana. Sasa especially vyakula ambavyo havina mafuta. So I love to go to casino, na kama ingekuwa hiyo ndio ingekuwa sababu ingekuwa nishafanya miaka mingi sana. By the way, I don't gamble, ndio kwa gamble yangu ya kwanza Bukua Milioni, nitakuwa naweka 1000 moja, mimi nachungulia. Mzigo ukinidondokea na mimi naweka hapo hapo. Huwezi jua bwana. Huwezi jua upepo wa mtu.
Sawa, Baba Levo naye pia nadhani ni mshikaji wako sana ambaye huwa mnaambatana mnapokuwa mnaenda kwenye mishe za kasino kasino. Naye ni mtu wa kubeti pia. Zile milioni 500 alizosemaga kwamba ulimnyang'anya wakati mkiwa kasino, sasa ndio muda wake nadhani naye kuzitumbukiza.